Wale wadaiwa sugu ambayo inaonekana imekuwa ni shida sana kulipa, basi naomba hiyo listi yote niletee ofisini kwangu. Lakini kamishna, nikuagize kwa namna yoyote zile fedha ambazo hazijalipwa zilipwe, kwa sababu serikali tunatafuta fedha na Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wananchi mambo mengi na mambo hayo yote yanahitaji fedha. Sasa wale wote ambao hawajalipa kama ambavyo nimeelezwa pale chini, tutafute namna ya haraka fedha hizo zipatikane serikalini ili tuweze kutekeleza hayo ambayo tunayakusudia. Lakini la mwisho, ile system ya kamera ishughulikiwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile ndio ulinzi wa jengo letu na ofisi yetu kwa ujumla. Sasa kama kamera zinakuwa hazifanyi kazi, usalama wa jengo hili unakuwa hauko vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mlisimamie hilo kwa haraka, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, naomba mnipe taarifa ofisini. Lile ninaloliweza nitalifanya na ambalo siliwezi nitalipeleka kwa mamlaka yangu ya juu. Lakini eneo hili tunalitegemea sana kabisa. Eneo hili tunalitegemea sana, na ndio maana imeitwa bodi ya mapato. Tunalitegemea sana, ndio maana nimekuja. Bila ya hapa hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo nimeona nije nitembelee hapa nione hii hali, na nashukuru umenipa mashirikiano mazuri, lakini bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye hili eneo. Tuhakikishe kwamba tunakusanya vizuri, na wale wajanja wajanja, wale wajanja wajanja alokuwa halipi ana hoteli yake, tutafunga hoteli. Na mimi nikuhakikisheni Mheshimiwa Rais kwa jambo hili hayuko tayari kuwa watu wanakwepa kodi, na mimi pia siko tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja nitoe salamu hizi kwanza. Fuatilieni, na kama kuna changamoto yoyote basi.
Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kisiwa Online TV, sisi ni zaidi ya habari.